Isiishe. Hatuna chama kingine, sisi ni Chadema na tutaendelea kuwa wanachadema, na chama hiki tunakipenda na tumekipigania na tutakipigania.
Kwa hiyo hata uchaguzi mkuu ujao nyinyi mtakuwa ndani ya Chadema.
Kwa sababu tuwe wapi? Ndio chama chetu, lazima tuwe Chadema. Che, hakuna chama kingine. Ester Bulaya anasema ni Chadema damu na hana pa kwenda.
Ikiwa tofauti na hiki unachokisema leo, ikiwa tofauti, ikitokea ikawa tofauti,
Haiwezi kuwa tofauti, haiwezi kuwa, haiwezi kutokea,
haiwezi kutokea ukawa nje ya Chadema mpaka 2025.
haiwezi kutokea, haiwezi kutokea.
Kwa hiyo maisha yako yote utakuwa ndani ya Chadema.
Nakwambia mara tano, haiwezi kutokea, haiwezi kutokea, haiwezi kutokea, haiwezi kutokea. Chadema damu, chama la wana.
Ulikuwa sehemu ya baraza la wanawake wa Chadema, mmejenga mbegu pale ndani ya Chadema, ndani ya baraza hilo.
Sana sana,
Hivi karibuni wenzenu waliandamana kuwapinga nyinyi kuwepo hapa ndani ya bunge, lakini pia kuonyesha masuala mengine kutoridhika nayo, ikiwa ni siku chache tu tangu wakutane na Mheshimiwa Rais na kujibu baadhi ya hoja zao. Nyinyi kama sehemu ya Chadema, mnajiita sehemu ya Chadema, mmechukuliaje au mmepokeaje maandamano yale?
haki ya kila mtu.
Kwa hiyo mnaunga mkono maandamano yale,
Mimi nimesema ni haki ya kila mtu,
una maana gani
haki yao,
kuwapinga?
haki yao.
Swala hili limewasumbua kwa kiasi gani?
Nimekwambia haki yao.
Swala hili la nyinyi kunyoshwa vidole kwamba hamtakiwi ndani ya Chadema limewasumbua kwa kiasi gani?
Unajua mimi siamini kama hatutakiwi, na ndio maana nimesema kesi iko mahakamani, si umeelewa? Kwa mimi tunachosubiri uamuzi wa mahakama.
Sawa.
Yeah.
Iwapo uamuzi utasema muondoke ndani ya Chadema,
Siwezi kutabiri,
ikitokea
siwezi kutabiri.
utaendelea kung'ang'ania kuwa mwana Chadema?
Kwa sababu maamuzi ni ya pande mbili, aidha kushinda au kushindwa. Kwa hiyo mimi naiachia mahakama.
Kwa maneno haya Bulaya, ni kama unatuaminisha kwamba huwezi kuwa na nguvu ya kisiasa nje ya Chadema,
Sijasema hivyo, ila tu mimi nimekwambia nakipenda Chadema na ni mwana Chadema.
lakini unaamini una nguvu nje ya Chadema.
Nimekwambia hivi, Esther Amos Bulaya yeye ni Chadema na ataendelea kuwa Chadema. Sasa hivyo vitu havihusiani na nguvu ya kisiasa nje ya Chadema, na nadhani nilishawahi kuwa chama kingine na nimekuwa na nguvu vile vile. Kwa hiyo kuwa na nguvu na mapenzi ya chama ni vitu viwili tofauti.
Lakini bado hujanijibu.
Nimekujibu.
Unaamini kwamba unaweza kuwa na nguvu ya kisiasa kwa sasa nje ya Chadema?
Naweza nikawa na nguvu ya siasa popote pale, kwa sababu nilishakuwa nje ya Chadema, nilianzia kuwa CCM na Ester Bulaya akafanya kazi vizuri tu, lakini mimi nimeshatoka huko, niko Chadema na naamini katika misingi, itikadi, falsafa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Moja kati ya watu waliokushawishi kuingia kwenye siasa ni Zitto Kabwe, naye alikushawishi kugombea ubunge ni Zitto Kabwe, naye alipitia vuguvugu kama hili ndani ya Chadema.
Actually mimi ambao wamenishawishi wengi, yani kukuwa mwanasiasa wamenishawishi wengi sana.
Ndio.
Actually kina Emmanuel Nchimbi akiwa mwenyekiti wa CCM 1 aliona kipaji changu, nimpe credit zake.
Sawa.
Wapo kina Sixtus Mapunda akiwa katibu wa UVCCM pale mkoa wa Dar es Salaam. Wapo wengi ambao wameona, kina Mheshimiwa Mdee, marehemu Amina Chifupa, wanaambia no, wewe Esther unafaa.
Sawa.
Mheshimiwa Lucy Maenga ndio alikuwa wabunge wa vijana wawili. Kwa mwanzo mimi akili yangu yote ni kubase kwenye profession yangu ya habari. Mimi ni mtu ambaye ninapenda nilitaka kuwa mwandishi mbobezi sana na nilifanya vizuri.
Sawa.
Nikiwa Uhuru pale nimekuwa mfanyakazi bora wa idara na kampuni kwa miaka miwili mfululizo.
Sawa sawa.
Lakini nikasema nikiwa mimi mtangazaji, target yangu nifanye kazi Al Jazeera, CNN. Kwa niko pale mimi nawaza kufocus kwenye taaluma yangu, lakini kumbe kuna wengine huu uwezo wa huku unaweza ukafanya huku. Kwa hiyo ndo kina Nchimbi sasa, kina Halima Mdee, akina Zitto Kabwe, ndio sasa wakaambia Esther unafaa kuwa mbunge.
Sawa. Sawa. Kabwe. Sawa. Ndoto ya kuwa mtangazaji wa Al Jazeera mpaka kuandikwa na Al Jazeera kama sehemu ya wabunge, kwa ni kitu kikubwa. Swali langu lilikuwa ni kwamba Zitto Kabwe ni moja kati ya watu waliokushawishi. Alipitia vuguvugu kama mnalopitia, akaamua kuondoka na sasa ameanzisha chama chake. Watu wanaona hiyo ni hatua kubwa sana. Nyinyi kuendelea kung'ang'ania kujiita wanachadema, kuendelea kung'ang'ania sehemu mnayonyoshewa vidole na kuonekana wengi hawawataki, hamuoni kama mnajizibia riziki?
Hakuna kung'ang'ania. Unajua kuna mifano mingi tu.
Unajua mapenzi ya chama na kutaka kuhalalisha kutoka au kutotoka. Mtu ambaye amekomaa kisiasa, changamoto zinapiganiwa humo humo ndani, si umenielewa? Nikutolee mfano. Leo kuna mtu ambaye alijua Kinana atakuja kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kapitia mangapi? Amepitia mangapi Chama cha Mapinduzi Kinana? Natolea mfano Nape Nnauye. Kumbuka Nape Nnauye mpaka alikuwa amefukuzwa wanachama na baraza la vijana. Leo ni nani? Ni waziri. Mimi naamini kwenye uvumilivu na kusimamia unachokiamini. Si umenielewa? Kwa sababu sisi kwenye vyama hivi hakuna malaika. Na mimi nakwambia kama kwenye kabati glasi zinagongana, kwenye taasisi hilo ni jambo la kawaida, lakini kwa afya ya kujenga. Kwa hiyo sio kung'ang'ania. I love my part. Na haya yote yanayopita ni sehemu ya njia ya kupita mwanasiasa. Huwezi ukawa mwanasiasa mashuhuri bila kupitia changamoto, na dhahabu lazima ipite kwenye tanuri la moto, shehe. Na hiyo huwezi ukasema eti utakiwi. Ni challenge za kawaida. Kutoka Kinana kujadiliwa kamati ya maadili mpaka kuwa makamu mwenyekiti. Mimi Esther ni nani bwana, nikate tamaa.
Umetaja watu ambao wamekushawishi kuingia kwenye siasa na katika hao pia ukamtaja Halima Mdee. Mchango wake haswa kwako ni mkubwa au mdogo kiasi gani?
Halima Mdee sio mchango wangu kwangu. Halima Mdee ana mchango kwa mabinti na vijana wengi nchini kwa siasa anazozifanya. Nikimzungumzia Halima ni kwanza ana akili sana, yaani ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, lakini ni mtu ambaye alitengenezwa, alipikwa akapikika. Na credit bila kumung'unya maneno, Freeman Aikaeli Mbowe ni mtu ambaye anajua talent za vijana, anajua kuvichukua, anajua kuvipika. Kwa hiyo Halima Mdee hana tu mchango wangu, maana wao na Zitto ndio waliokuwa vijana enzi hizo wameingia bungeni machachari, kila mtu akajua yes, hivi kumbe vijana wakitengenezwa, wakiaminiwa, wakipewa ridhaa wanaweza wakafanya vizuri. Kwa hiyo leo Amina ni role model wa mabinti wengi, Amina ni role model wa vijana wengi. Nakumbuka hata mbunge wa CCM alikuwa anahojiwa yule Festo Sanga, asema ni miongoni mwa watu ambao wamemshawishi.
Ndio.
Kwa hiyo wengi tu, na rekodi yake itabaki kuwa hivyo. Ni mbunge wa kwanza mwanamke wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kushinda jimbo la Kawe, mkoa wa Dar es Salaam.
Sawa sawa. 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 Mmekuwa
Lakini ni miongoni mwa wenye viti bora kabisa ambao waliweza kutengeneza baraza imara.
La BAWACHA. Unamaanisha hivyo?
BAWACHA, yes. Yes.
Sawa. Umeonekana kwamba wewe na Halima ni marafiki wa karibu sana. Mara zote mnafika pamoja bungeni, wakati mwingine mnaondoka pamoja na kadhalika.
Yeah.
Urafiki wenu unaweza ukautafsiri vipi na umuhimu wake ni mkubwa kiasi gani?
Unajua kwenye maisha binadamu wote walivyo, wengine kuna fake, si umenielewa? Na kwenye dunia ukiweza kupata rafiki ambaye mnaweza mkapita kwenye shida na raha, sio mtu wa kumpoteza. Kwa sababu leo kupata rafiki wa kweli, na hasa kwenye mazingira yetu haya ya uongozi, ukamjua vizuri, ni ngumu sana. Wengine anaweza akaja kwa sababu wewe ni mbunge, anahisi nikiwa karibu na Bulaya na mimi naweza nikafika moja, pata moja mbili tatu. Sio mbaya akaweka wazi ukamsaidia, lakini bila kutumia kigezo cha rafiki. Kwa hiyo ukipata rafiki ambaye umemfahamu siku nyingi kabla hata mjawa wabunge, na mkawa mnapita wote kwenye shida na raha, akiwa na shida hii unamsaidia, ukiwa na shida hii unamsaidia, na bado yuko hivyo hajabadilika, sio wa kumpoteza.
Sawa. Kuna wakati mnatofautiana?
Of course, mimi Halima tumetofautiana sana. Mimi nilivyokuwa CCM, yeye yuko Chadema. Tunavunjiana hata laptop. Kiasi kwamba wazazi wakawa wanasema mambo ya siasa malizeni huko, mkija hapa tuongee habari zetu sisi.
Kwa ni urafiki ulioenda mpaka kwenye familia.
Of course, yes. Yaani Halima kwenda kwa mzee Bulaya Morogoro kukaa, au mimi kwenda kwa Profesa Mdee na Mama Mdee, it's not a big deal. Yaani ni family friend kuanzia wazazi mpaka sisi.
Ni mambo gani ambayo hupendi kabisa watu wanayozungumza kuhusu urafiki wenu?
Siwezi nikamzuia mtu kuzungumza chochote. Unajua kikubwa ni wewe mwenyewe unavyoishi, wewe mwenyewe unavyojijua, na hasa ukiwa kiongozi, ukianza kufuatilia kila linalozungumzwa uta lose focus.
Kikubwa wewe unajua unaishije, unajiheshimu vipi, familia yako ikoje, inatosha kabisa, kwa sababu huna sababu ya kutoka ya kujibu kila ambacho kinazungumzwa kwenye mtandao. Ndio viongozi lazima uwe na ngozi ngumu, ukubali kibaya, ukubali kizuri, lakini kikubwa focus kwa kile unachokiamini.
Lakini katika hayo yanayosema kuna jambo huwa linakuumiza wewe binafsi,
Hakuna linaloniumiza.
yote unayachukulia kwa kiwango kinachofanana.
Nachukulia positive.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwenye urafiki huu wewe na Halima Mdee, kuna namna yoyote ambayo unaona usipokuwepo kuna mambo yako ya kisiasa yanaweza sisonge?
Sio sana, lakini mimi I'm not a lawyer. Lakini vitu ambavyo napenda kama nikiwa nasoma miswada nimshirikishe, sababu Halima ana masters ya sheria.
Sheria.
I'm a journalist. Yes, na experience ya kufanya amendment, ya kufanya nini. Lakini ili uwe kiongozi mzuri, kubali pale kwenye weakness zako, ili umtafute mtu ambaye anauelewa na hilo jambo, ili ufanyaje uwe bora zaidi. Kwa sababu naamini mimi Esther na hapa nilipofikia siwezi nikasimama nikachangia bila kujiandaa. Sasa kama nataka kuchangia swala la uchumi, nitatafuta mtu ambaye ana uwezo wa masuala ya uchumi, nimuulize, aniambie nenda pita kasome 1 2 3. Hivyo hivyo kwenye masuala ya kisheria, kama ambavyo yeye akiwa anatafuta issue za habari lazima ataniconsult, kwa sababu anajua ukienda kwenye issue ya habari, Esther hapa yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yeye atatamani apate kutoka kwangu, na mimi kuna vitu nitatamani kutoka kwake ili niboreshe, ili niweze kusimama vizuri na kuchangia vizuri. Kwa hiyo kwenye masuala ya kisheria kwa kweli napenda kumshirikisha ili niwe bora zaidi, kwa sababu najua ni mbobezi
Sawa. Eneo hilo.
kwenye maeneo hayo.
Ni jambo gani ambalo hukubaliani nalo kabisa kwenye siasa za upinzani nchini Tanzania?
Mimi sipendi malumbano ya vyama kwa vyama vya opposition, kwa sababu mimi naamini vyama vyote lengo letu ni moja, ni kuhakikisha tunaitoa CCM madarakani. Na mbaya zaidi, mfumo wa Chama cha Mapinduzi umejiweka ni chama dola. Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano bila kuwa na wivu kwamba let's say tukishirikiana na Chadema hapa tutakipa nguvu Chadema, au nikishirikiana na NDC nitaipa nguvu NDC. Yaani natamani tushirikiane bila kufikiria hili jimbo langu, hili sijui nini. Tukishirikiana kwa nguvu moja, kwa kuaminiana, hiyo siku nitafurahi zaidi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi na dola yake inapenda kuwagawa watu ili wawatawale. Ipo siku tukigundua as opposition hao watu wanataka kutugawa ili wao waendelee kuwa na nguvu and then kuchochea migogoro ya sisi wenyewe kwa wenyewe. Hiyo kitu tukishaijua nitafurahi zaidi, sababu mimi naamini kwenye solidarity. Na solidarity haimaanishi mkiungana kuna vyama vitamezwa. No, mnaunganisha nguvu moja muweze kupambana na yule adui yenu, muweze kushinda vita. Ni hesabu ya wazi kabisa. Huwezi ukalikuta jeshi liko vipande vipande, lilikuwa linaenda kupambania kitu. Linakuwa moja, lina spiriti moja, lina morali moja, na matokeo yanatoka chanya.
Unadhani ni kwa nini sasa wewe upo upinzani, kwa nini vyama vya upinzani wenyewe kwa wenyewe wanarushiana maneno na kutofautiana?
Mosi, kuna ile wivu, hichi ni kikubwa, hichi kidogo, lakini kingine naona ni kutoaminiana tu. Kutoaminiana tu basi. Yeah.
Kutoaminiana huku kunatokana na nini?
Sijui.
Kuna vyama vinatumika?
Sijui. Sijui. Mimi lakini ninachojua chama changu hakitumiki. Chadema is very giant. Chadema ni chama chenye misingi, chenye itikadi, chenye viongozi wenye weledi. Kwa hiyo mimi wengine siwezi kuwazungumzia, Lakini kwa chama changu najua uimara wake, najua dhamira yake kwa Watanzania na najua kiu yake ya kuleta mabadiliko ya kweli katika nchi hii.
Sawa sawa.
Yeah.
Na una chama kingine ambacho nakiona walau kinafuata nyayo za Chadema ni kipi?
Kwa kweli sijaona bado. Yeah.
Sawa.